Mwandola, vipi? Mbona kimya? Hujanipa mrejesho wa aina yoyote mpaka naamua kukufuata nyumbani kwako.
Samahani kwa kuwa nimechelewa kukupa taarifa. Nilienda pale nimefanya kama ulivyoniambia. Nimepuliza dawa kila kona. Na imani kuanzia saizi hata Sauda ataacha kuota ndoto kutuhusu sisi.
Safi sana Mwandola. Yaani na ndio maana huu mchezo nilitaka niucheze mimi na wewe. Wewe nenda kaendelee na kazi zako, ila usiku nitakupitia kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Haina shida.
Chibu, kiukweli Sauda anaumwa na hali yake sio nzuri kabisa.
Ni kweli shangazi, hata sisi tunalijua hilo, lakini tumehangaika sana. Tumeshahangaika kwa waganga na tumeshampa miti shamba, lakini kila siku zinavyozidi kwenda mbele na hali yake inazidi kuwa mbaya sana, mpaka tumeshindwa na hatujui nini cha kufanya.
Sasa mimi natoka mbali, wacha niondoke, lakini nitakaporudi nitajitahidi nije na dawa.
Mimi nikushukuru sana shangazi, tumefarijika kukuona na karibu tena siku nyingine.
Jana nilifanikiwa kuingia chumbani kwa Chibu, lakini ghafla nikasikia kishindo cha unyayo wa mtu akitembea. Niliogopa sana, hivyo nikatoka haraka haraka kwa kuhofia Chibu anaweza akanikuta chumbani kwake. Lakini hamna shida, ningeomba unipe siku mbili tu, nitakuletea ufuo hapa.
Sandra, wewe unanipa siku mbili, mimi ninakupa siku moja tu. Nakuhakikishia kesho asubuhi nitakuwa nimeupata ufuo.
Nakuaminia. Basi sawa, acha mimi niende. Si unaona hali ya hewa jinsi ilivyo.
Kweli, lakini sasa siku zote umekuwa ukija hapa tunazungumzia ufuo tu. Hakuna kingine kinachokuleta hapa zaidi ya ufuo. Lakini kumbuka, hapa ni nyumbani kwenu na mdharau kwao siku zote ni mtumwa. Kule wewe umeolewa na haujaolewa kwa ndoa. Ukigombana huko ama ukiachika huko, hapa ndo nyumbani.
Ushaanza maneno yako Kapia. Acha mimi nikuache, nimekuelewa.
Basi sawa, wasalimie.
Haya. Chibu, mimi ningeomba unisamehe Aishe. Najua unanichukia, lakini mimi sipendezi kuona tunaishi kwa chuki. Mimi kuja hapa kukaa na babako sio kwamba nafurahia, inanibidi nifanye hivi. Mimi mwenzako bado nakupenda, ningehitaji unisamehe.
Hivi Sandra, unajua ni kiasi gani nakuchukia? Unajua sitamani hata kukuona. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hiyo amani unaitafuta wewe kwa sasa hauwezi kuipata ukiwa hapa. Natamani uondoke. Natamani tuache na familia yetu. Hivi kwa nini lakini?
Lakini Chibu,
Asante tena malkia wangu.
Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Nyama ya ushuzi. Nyama ya mzee. Nyama ya mama. Nyama ya mtoto. Mbukwa.
Mbukwa mwene.
Leo nimewaiteni hapa na mambo mawili makuu nataka niwaambie. Jambo la kwanza, Matilda, tuna siku nyingi sana chama hakijala nyama. Kwa hiyo hii ni zamu yako ya kutoa kafara ili wanachama wale nyama. Na jambo la pili, Bwana Ndembo, niliwapa siku 7 za kuleta ufuo. Kwa hiyo nilikuwa nawakumbusha zimebaki siku 2 ili upatikane ufuo katika chama. Hakikisheni ufuo unapatikana kwa sababu ni wa muhimu sana katika chama.
Mkuu, siku 2 ni nyingi sana. Mimi ninataka niwahakikishie kitu kimoja. Mpaka kesho asubuhi nitakuwa nimeuleta ufuo hapa.
Nami nilishamweleza mkuu, hatutoweza kushindwa.
Hakikisheni huo ufuo tunaopata kwa haraka sana kwa sababu ni wa muhimu mno. Mbukwa!